Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Happy Tuesday. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Kisa cha ndege ya kijeshi ya Malawi kutoweka kwa zaidi ya masaa 24, na ndege ile ilikuwa imembeba makamu wa rais, ukipenda vice president, kimeweza kuleta uoga haswa hapa nchini Kenya upande wa State House, kutokana na kauli ambazo zinazidi kutolewa kutoka kwa Wakenya. Ladies and gentlemen, kitu ambacho unapaswa kuweza kujua, hii ni ndege ya kijeshi ya Malawi ambayo imeweza kupotea na imeweza kupoteza dira, haijulikani mahala ambapo ilipo, endapo wale ambao wako ndani wako salama. Hii ni ndege ambayo ni ya kijeshi kama ile ambayo rais wetu wa taifa la Kenya anatembea nayo. Ladies and gentlemen, wananchi wa taifa la Malawi wameweza kuachwa na mshangao baada ya ndege ya kijeshi iliyokuwa imembeba makamu wa rais ambaye anaitwa Saulos Chilima kutoweka kuelekea kwa msituni na haijulikani mahala ambapo ilipo, haijulikani endapo wale ambao walikuwa ndani watu 10 wapo salama, kwa sababu zaidi ya masaa 24 haijulikani ilipo. Katika hotuba iliyokuwa inasubiriwa na dunia nzima, sio Malawi peke yake, dunia nzima, baada ya ripoti kuweza kutolewa kwamba ndege ambayo ilikuwa imebeba makamu wa rais imeweza kutoweka, ili kuweza kupea dunia nzima mwelekeo, rais wa taifa la Malawi Dr. Lazarus Chakwera aliweza kueleza kwamba bado ndege ile haijaweza kupatikana iliyokuwa imembeba makamu wa rais pamoja na watu 9, huku akiwa anawaambia wananchi wa Malawi pamoja na dunia nzima kwamba wanajeshi wanaendeleza msako kuweza kumtafuta Bwana Saulos Chilima. Chakwera, rais wa taifa la Malawi, alipokuwa anazungumza usiku wa kuamkia hii leo siku ya Ijumanne, aliweza kusema kwamba alikuwa ameandaa kikao cha mawaziri angalau kuweza kutathmini, yani kuweza kuzungumzia endapo wale ambao wako ndani ya ile ndege watapatikana ikiwa wapo salama. Rais wa Malawi kila ambacho aliweza kuambia dunia iweze kuombea taifa la Malawi pamoja angalau wale ambao walikuwa kwa ile ndege waweze kupatikana wakiwa salama salmin. Just imagine ndege ya kijeshi, ladies and gentlemen, kupotelea kuelekea kwa msitu. Hapo ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Ladies and gentlemen, ndege hii ya kijeshi ya Malawi Defense Forces Aircraft ilikuwa imeondoka katika uwanja ambao unaitwa Kamuzu na ilikuwa imembeba makamu wa rais pamoja na mawaziri kadhaa, yani pamoja na wafanyakazi kadhaa, sio mawaziri, wafanyakazi kadhaa wa serikali na wanajeshi ambao walikuwa wanaelekea katika hafla ya mazishi. Yule makamu wa rais Bwana Chilima na wenzake walikuwa wanaelekea katika hafla ya mazishi ya aliyekuwa mwanasheria mkuu wa taifa lile, ukipenda Attorney General, pamoja na aliyekuwa waziri wa haki, Minister for Justice, aliyekuwa amefariki Bwana Ralph Kasambara. Bwana Kasambara alikuwa amefariki, na hivyo basi kutokana na kwamba rais wa taifa la Malawi Bwana Lazarus Chakwera Alikuwa anapaswa kutoka nchini Malawi kuelekea Seychelles siku hiyo ya Jumatatu kwenye hafla ya kuweza kuhakikisha kwamba taifa la Israel wanapata amani katika mapigano ambayo wanaendelea. Iliweza kumbidi rais yule wa Malawi kuweza kukatiza ziara yake kutokana na kwamba makamu wake ameweza kupotea. Because ladies and gentlemen, rais hawezi akatoka katika taifa lake aelekee katika taifa lingine kipindi ambapo taifa lake liko kwenye hali ya taharuki ya kuweza kupotelewa na naibu wao. Na kipindi ambapo rais huwa anaondoka huwa anamwachia mamlaka yule ambaye ni naibu wake. Kwa hivyo naibu wa Malawi was nowhere to be seen. Hata hivyo, ladies and gentlemen, baada ya ndege hiyo sasa iliyokuwa imeondoka upande wa Kamuzu kuelekea kwenye hafla ya mazishi, ilipoweza kufika katika uwanja wa Mzuzu, mfano tuseme kwamba ile ndege iliweza kuondoka upande wa Wilson Airport ikiwa inaelekea Kisumu ama ikiwa inaelekea Bungoma, ikiwa inaelekea Kisii. Sasa ilipoweza kufika upande wa Mzuzu, ndege ile iliweza kushindwa kutua. Rubani aliweza kushindwa kuitwaisha ndege ile kutokana na kwamba katika ule uwanja wa Mzuzu palikuwepo na ukungu mwingi, fog, ukungu mwingi, na ukungu ule ulikuwa umeletwa kutokana na hali mbaya ya anga. Kutokana na kwamba palikuwepo na ukungu, ladies and gentlemen, Aviation Authority, kikosi ambacho kinasimamia upeperushwaji wa ndege, kiliweza kumwagiza yule rubani aliyekuwa anapeperusha ile ndege ambayo ilikuwa imembeba makamu wa rais wa Malawi kwamba kwa sababu imeweza kushindwa kutua, let them go back from where they came from, yaani waweze kurudi kuelekea kwa uwanja wa Kamuzu Lilongwe, kwa sababu hawawezi wakahatarisha maisha kuweza kutua katika uwanja ambao uko na ukungu. Kipindi ambapo ile ndege ilipoweza kugeuka sasa irudi upande wa Lilongwe, ladies and gentlemen, iliweza kupoteza dira. Kipindi ambapo iliweza kupoteza dira, Aviation Authority wakaweza kupoteza ufahamu wa ile ndege. Up to now hawajaweza kujua mahala ambapo iliweza kwenda, kwa sababu unaelewa, kipindi ambapo ndege iko huko juu, kuna Aviation Authority Nairobi, mfano kuna Aviation Authority Nairobi ambayo ina monitor ile ndege jinsi ambavyo inapepea, yale matatizo ambayo imeweza kupata kwa anga pamoja na mambo mengine. Waliweza kupoteza information ya ile ndege. Up to now hawajaweza kujua mahala ambapo ilipo.
From Lilongwe to Mzuzu this morning. Although I stand before you with a heart too heavy for words, and though I know that you are all filled with more anxiety than words can soothe, I humbly beg your pardon and ask you to allow me to tell you what we know so far. At 7:05 a.m. this morning, a Malawi Defense Force aircraft number MAFT03 left Mzuzu Airfield and landed at Kamuzu International Airport at 7:48 a.m. to carry the Honorable Vice President to Mzuzu to attend the funeral of former Attorney General and Minister of Justice, late Honorable Ralph Kasambara. Then at 9:17 a.m., the aircraft departed Kamuzu International Airport with the Vice President and 9 other individuals on board, including Mr. Lucas Kapeni, Mr. Chisomo Chimaneni, Ms. Gloria Mtukule, Ms. Shanil Dzimbiri, Mr. Dan Kanyemba, Mr. Abdul Lapukeni, as well as Colonel Sambalopa, Major Selemani, and Major Aidin, who were the MDF officers operating the aircraft. However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. But the authorities soon lost contact with the aircraft. The MDF commander contacted me immediately, and I ordered him to effect a search and rescue operation and to give me a report within 4 hours. That report was given to me at 3 p.m., and by that time, it had been established using signals from telecommunication towers in the area that the plane was located, somewhere within a 10-kilometer radius of Raiply, which has since become the area of focus for the MDF search and rescue operation.
Watazamaji wetu, ikiwa mnazidi kutupata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, taifa la Malawi angalau wanaomba ile ndege iweze kupatikana. Na nielewa ladies and gentlemen, angalau iweze kupatikana, wale ambao walikuwa ndani 9, yani 10, waweze kupatikana wakiwa hai. But hili tukio la Malawi ndege kuweza kupotea na isijulikane iliko linatendeka miezi miwili peke yake baada ya taifa la Kenya kuweza kumpoteza aliyekuwa mkuu wa majeshi Bwana Francis Omondi Ogolla, ambaye ndege yake iliweza kuanguka kisha akaweza kufariki. Vile vile ladies and gentlemen, kisa hichi kinatokea cha Malawi wiki hizi mbili peke yake baada ya rais wa Iran Bwana Ibrahim Raisi kuweza kuaga dunia kutokana na ndege ambayo ilikuwa imembeba kuanguka chini katika upande wa msitu upande wa Iran kutokana na hali mbaya ya hewa. The same way this helicopter from Malawi is reported to have missed after a bad weather condition. Na nielewa ladies and gentlemen, baada ya maafisa wa kijeshi upande wa Irani kuweza kumtafuta rais wao kwa zaidi ya masaa 24, waliweza kumpata akiwa amefariki. So upande mwingine, upande wa Malawi, wanahofia kwamba huenda hii ndege iliweza kuanguka kwa msitu mahala ambapo wanazidi kuitafuta, na ndio maana iliweza kufanya nini? Kupoteza dira, iliweza kupoteza information na Aviation Authority hawajui iliko. Na kitu hichi ladies and gentlemen kinatokea kipindi ambapo mataifa kote duniani wamekuwa wakilia kwamba wamekuwa wakikosa spare parts ambazo zinapaswa kuweza kutumiwa kipindi ambapo maybe wanafanyia ndege zao services. Na nielewa kipindi hichi ama kitendo hichi vile vile kimeweza kutendeka kipindi ambapo naibu rais wa taifa la Kenya Rigathi Gachagua amekuwa akilia kwamba serikali ya Kenya imekuwa ikimnyima ndege. Na nielewa naibu rais wa taifa la Kenya amekuwa akilia, oh, sijui ananyimwa ndege, amenyimwa ndege zaidi ya mara 4. Na upande wa Malawi makamu wa rais ameweza kutoweka na ndege ya kijeshi na ijulikani ilipo.
kwa sababu iliweza kupotelea kwa msitu. Ladies and gentlemen, sasa kitu ambacho kimeweza kuogofya utawala wa Rais William Ruto ni comments ambazo zinatolewa na Wakenya. Wengine wakisema, oh, sijui Mungu ameweza kufanya maombi katika taifa lingine, sijui nini nini. Lakini unajua huwa hatuombei watu wengine mabaya. But rais wetu Mheshimiwa William Ruto, endapo anafuatilia hizi comments zenye Wakenya wanaandika, hizi machapisho ambazo Wakenya wanazidi kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii, he needs to do something. Anahitajika kuweza kufanya kitu fulani hivi angalau kuweza kutoa ile akili ambayo Wakenya wako nayo, akili mbaya, kwa sababu Wakenya wana comment negativity kutokana na yale mateso ambayo rais wetu William Ruto anawapitishia Wakenya, kuweza kuwekea taxes, kuweza kueneza ukabila pamoja na siasa chafu katika taifa letu la Kenya. But on the other hand, at least Aviation Authority worldwide inafaa kukuja angalau tuweze kuangazia swala hili la ongezeko la ndege kuweza kupotea, ngine zinaanguka, ngine zinachomeka, alafu wale watu ambao walikuwa ndani wanaaga dunia. Angalau yale mataifa ambayo yanajiweza kama vile Marekani, Israel pamoja na mataifa mengine yanafaa kujitokeza angalau tuweze kuaddress hii issue ya ndege kuweza kutoweka na kuanguka, swala hilo liweze kukamilika. What is your take, ladies and gentlemen, baada ya hii ndege kuweza kutoweka? Na ukiweza kuangalia comments ambazo Wakenya wanaweka, hata hatuwezi tukachapisha hapa.